Jamani, hivi wale waliokuwa wanamsema oh, Jux hawezi kumpa mwanamke mimba, hawa mbona amekaa na Vanessa miaka yote hiyo mpaka Vanessa ameenda kuzaa na mwanaume mwingine. Mko wapi? Mje tuwaone. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Jux ni mwanaume mvumilivu sana kwenye haya maisha. Angeweza kama ni msanii, angeweza kuzaa na wanawake tofauti tofauti anavyoenda kwenye show mikoani, lakini angalia, amesema Mungu, mimi nahitaji mwanamke ambaye naweza kuzaa naye watoto wangu wote, kama ni watano, nahitaji watano ni kwa mwanamke mmoja tu, na sio nihangaike kwa wanawake wote. Na ndo hivyo hivyo kafanya. Mtu unasimamia kwa kile ambacho unakihitaji moyoni mwako. Usiwe kama wasanii wengine, umezaa na huyu, haujakasa umezaa na huyu, umegombana na huyu, haujagombana na yule. Jamani, maisha hayo unajua ni ngumu, ni mbaya sana kulala na kila mwanamke. Ukiwa na mwanamke mmoja unapata hata baraka. Angalia sasa hivi tuongee kwenye trending, Jux kama overtake Diamond. Yaani ule ukweli tu kwenye trend,
Jux kama overtake Diamond.
kwenye kutrendi Jux kama overtake Diamond. Kwa nini nasema hivyo? Hiyo ni baraka ambayo amepata Jux kwa kuwa na subira, kusubiria mwanamke mmoja, kufocus naye. Sio kwamba alikuwa wawi na wanawake wengine, lakini Jux alikuwa akishaachana na wewe, hakikishi kwamba amekupa mimba ili isije ikawa inamvuruga kimaisha. Akaachana na Karen vizuri, aliachana na Vanessa, akaachana na Karen vizuri. Sasa hivi yuko na Priscilla na angalia wamepata mtoto. Wanatarajia kupata mtoto, which is good. Sasa angalia the way ameposti post ya mimba, kuintroduce tu post ya mimba. Ameunganisha mataifa sasa hivi Jux. Yuko Tanzania, yuko Kenya, yuko Uganda, yuko Nigeria. Angalia comment zilivyotokea kwenye ile post. Kampita mpaka Vanessa kuintroduce mimba yake na Rotimi. Alipata comment 10,000, lakini angalia Jux wamepata comment 90,000.
Comment 90,000.
Comment 90,000 ime break internet. Hiyo hata Diamond afurukute vipi hawezi kupata hizo comment. Hata afunge ndoa leo na Zuchu hawezi kupata hizo comment. Hata onyeshe mimba yeye na Zuchu hawezi kupata hizo comment. Hiyo ni nguvu ambayo anayo Jux sasa hivi, ndio msanii peke yake ana hiyo nguvu. Yeah.
Jux ndo msanii ambaye trending ndo namba 1 kwenye trending sasa hivi.
Kwenye mitandao Jux Tanzania ndo namba 1 on trending. Ana mataifa mengi sana ambayo ameunganisha sasa hivi. Unajua kwenye mitandao ya kijamii ukitoa Tanzania, Nigeria pia wanafuata kwa kuwa wengi mitandaoni na wanafuatilia umbea. Yaani wa Nigeria wako vizuri. So Diamond yuko Nigeria lakini hajawagusa wale wa umbea. Unajua Jux amemuoa malkia, yani kale ni ka princess ka Nigeria. Kwa hiyo akamwambia jamani, mtunze huyo mtoto. Siku ukimwacha au kamchiti, Juma ndo atajua au ajui.
Unajua wa Nigeria
Atawajua vizuri, yeah.
walimwengu hawaishiwi neno bwana. Naona pia kwenye swala pia mwanzo alisema Jux hawezi kupata mtoto, sasa hivi wameona mimba ya Priscilla, maneno pia yameanza. Najua unapita pita pia unaona hizo bwana atakuwa sio wa kwake, wamepandikiza, atakuwa wamechukua mbegu, yani vitu ni vingi sana. Unawaambiaje sasa wale ambao mwanzo walikuwa hawaamini kama Jux anaweza kupata mtoto, lakini wameona mimba tena wamebadilika?
Jamani, Watanzania ni wako hivyo. Yaani wao wanaamini kwa kile mtu anacho comment akiongea, akisoma comment anaamini kwamba kweli huyu hawezi kumpa mtu mimba. Jamani, Jux sio kichaa. Jux sio mwanaume mjinga. Jux ni star, alafu anafanya vitu kwenye IQ kubwa sana. Ukiangalia hata kama sio mimba ingekuwa sio ya kwake, asingefanya masherehe yote yale, asingefanya. Yaani angekuwa tu na kauzuni moyoni mwake, lakini kile anachokifanya kwa Priscilla, harusi ulizoziona zimefungwa ni kubwa mno. Mpaka anafanya vile, ina maana kwamba alijua kuna kiumbe, huyu mwanamke amekubali kunibebea kiumbe changu. Kwa hiyo mimi nipo tayari kwa gharama zozote kumheshimu huyu mwanamke na kumuonyesha upendo wa dhati, na ndo watu wanachokipenda. Kusema Jux eti haizi kumpa mwanamke mimba, kwa sababu tu amepita na wengi hajawahi kuwapa mimba, alafu niliongezeka zaidi baada ya Vanessa kupewa mimba na Rotimi, ndio ile ikaoneka Jux bwana hana lolote. Sasa watu wameishi lakini walikuwa hawana plan ya kuzaa. So mimi naamini Jux ana uwezo wa kumpa mwanamke yoyote mimba, lakini alikuwa anasubiri wakati sahihi. Na huu ndo wakati sahihi. Angalia jinsi wanavyopendwa. Huo ndo tunasema ni wakati sahihi. Unaweza ukafanya kitu kikawa cha kawaida tu, jue ilikuwa sio wakati sahihi, lakini sasa hivi ni wakati sahihi na yuko na mtu sahihi. Kwa ajili Priscilla amemuongezea sana value Jux. Ni yeye Jux wakati wake kufanya sasa biashara. Wanasema wao sijui kapandikiza. Jamani, hao ni maneno ya wambea tu, watu wana comment, msiwaamini. Jamani, oh sijui damu hazienda. Watu washajua mpaka group la damu la Priscilla wamejua waendani. Jamani, hayo ni maneno tu ya mitandaoni. Sio kila unachokiona mtandaoni unakiamini. Mimi nasema hivi, mimba ya Priscilla ni ya Jux.
100%. Yeah.
Keri, hapo hapo bwana, mimi nafahamu wewe pia una mtoto lakini pia ni mtoto wako wa kwanza. Jux na Priscilla wanaenda kupata mtoto wao wa kwanza Mungu akipenda. Unawishi mtoto wa Priscilla na Jux yawe yani wa jinsia gani?
Leo nimeangalia tena lile tumbo limenichanganya. Yaani nilikuwa naona kabisa mbona kama kababy boy kanakuja kanakataa. Maana sisi kuna wazazi tunaelewa, tuna vitu vyetu tunaangalia. Mimi nilikuwa na mtoto wa kiume, kwa hiyo najua zile tumbo la mimba ya mtoto wa kiume linakuwaje. Lakini naona nibadilike tu niseme bwana wa kike. Yaani hebu ni zoom tena hii picha maana nisije nikaonekana mbea ambaye sielewi, sina tafiti.
Hebu tubeti alafu likitokea tuje tukuulize bwana. Yaani wewe unasimamia wapi? Wa kike wa kiume?
Kubwa linamchanganya. Kuna muda naona kabisa kama wa kiume huyu hapa. Bwana, mimi nasimama kwenye wa kiume. Huyu mtoto wa Priscilla ni wa kiume. Mimi nabaki hapo. It's a boy. Team Mama Boys. Tupo wengi. Mimi nilizaa kipindi ambacho wakina mama wengi wa kiume na mimi nikiwa mmoja wapo. Mwaka 2023 takwimu zinaonyesha wamama wengi walijifungua watoto wa kiume kuliko miaka mingine yote. Yeah, kwa hiyo mimi ni mmoja wapo. I'm so proud of this.
Records hizo na wewe umeingia.
Nipo kwenye recording.
Kwa kwenye kubeti kwetu unasimamia kwa Jux, unasimamia
Jux nasimamia bwana, mimi ni mtoto wa kiume. Priscilla na Jux wanatuletea mtoto wa kiume. Yeah.
kwenye la juu Jux bwana na Priscilla, yakaibuka mengine hapo katikati. Ya, moja ya picha ambayo ameiposti Zuchu, lakini aliandika pale maneno ya kutamani vyakula vingi vingi, watu wakasema sasa hivi vyakula vyote hivi unavila saa ngapi? Lakini pia muonekano wa ile picha, hisia na comment za watu ni kwamba Zuchu pia anaonekana kama uso umenenepa hivi, shavu nini, kama inawezekana pia akawa ni mjamzito. Inawezekana umeiona ile posti, wewe ni mtu wa mitandao sana, lakini vile vyakula Zuchu alivyoviandika, vyakula vinne vitano kwa wakati mmoja, pengine pia linaashiria kwamba huenda kweli Zuchu pia ni mjamzito.
Kiukweli ukiwa mjamzito ndo unavyokuwaga unatamani vile. Ndio maana watu watoka direct vile vile. Lakini Priscilla na Jux wameoana. Zuchu naye akataka ndoa aonyeshe kwamba naye kaolewa. Mbona kama anafuata nyando za hao watu? Yaani anachokifanya Priscilla na Jux, Zuchu naye anataka kukifanya. Ameona wenzake wamefunga ndoa, harusi kubwa, na yeye kataka kuonyesha kwamba ameolewa. Sasa hivi Priscilla kaonyesha tu ujauzito, na yeye ndo kaonyesha uso wake kama ni mjamzito na anatamani tamani vyakula vingi. So far ukimwangalia pua Zuchu ni kama ni kweli ni mjamzito. Ile pua ukiwa mjamzito pua kidogo inachanganyikiwa, inanenepa nenepa, yani haiwi kwenye muonekano wa kueleweka. Alafu ukiwa mjamzito lazima utamani dagaa, tembele, yani hapo hapo yani ueleweki, samaki, mchuzi wa nini, yani unatamani vitu vingi kwa wakati mmoja na uwezi kuvila. Ukila tu ugali dagaa inatosha tu, umeshiba, huwezi kuendelea na kitu kingine. So kama ana mimba ni kitu kizuri kwa sababu ameshakuwa mke wa Diamond. Ni kitu kizuri, tusubirie kama ana mimba itaonekana. Mimba hairudi nyuma, inaenda mbele. Utaficha, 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 lakini kuna siku tu tumbo litabaki litaonekana. Utaenda hospitali watu wataona. Utajifungua pia utatuambia na tutajua kwamba ni mjamzito. So aendelee kufuata nyayo. Huenda ni couple ya Jux na Priscilla ndio inamuinspire. Yeah.
Watu wanasema Diamond na Zuchu ni watu wa heka heka sana. Huenda hii pia kama wanapata wivu wakiona jinsi Jux na Priscilla wanavyoondoka na wanavyopokelewa.
Jamani, kutrend kwa Juma na Jux ni mipango ya Mungu. Huwezi ukafanya vile. Na ni kwa sababu ni ya nchi tofauti pia nguvu inaongezeka. Huenda Diamond angekuwa na mdate na Nigeria yoyote pale maarufu, huenda na yeye angekuwa kwenye trend hivi. Lakini yeye ana date Tanzania, kwa hiyo tuna deal na sisi wa Tanzania. Wa Nigeria waelewe kinachoendelea. Wanajua tu Jux na Priscilla, anajua Diamond na Zuchu. Kwa hiyo ndo waliomsimamia tena harusi ya Priscilla na Jux. So hawajui zaidi ya hapo, hawataki kufuatilia hata kinachoendelea ikaeka. Kama wanafuatilia ni wachache wafike hata 1000. So kwa upande wa Jux na Priscilla wanafuatiliwa wa Nigeria wengi sana na Watanzania wengi sana. So Diamond yeye abaki tu kwa Tanzania. It's enough. Diamond ashafanya vitu vingi. Na sidhani kwamba sasa Diamond sasa hivi anahitaji trending kubwa kihivi. Diamond ashafanya ikaeka nyingi. Sasa hivi maisha yake tu yenyewe ni trending. So anachofanya yeye anaamini kiko ndani ya uwezo wake.
Sawa bwana Kelly, tumegusa sana huko. Kelly, wewe nifahamu pia umekuwa balozi wa biashara nyingi za watu, lakini sasa hivi wewe ni balozi wa Moshak, moja kati ya duka ambalo linajihusisha na biashara ya nguo. Hii imenifanya nikulete kwenye hili swali. Tumeona juzi pia uliposti story ya ndugu yetu Room of Jeans ambaye alipata changamoto ya wafanyakazi wake kuwa na treatment mbaya kwa wateja wanaoenda dukani kwake. Wewe unafanya kazi na Moshak, umeona kile kilichotokea kwa Room of Jeans na namna ambavyo Yani imestua na watu kama imechukuliwa kwa ukubwa hadi Room of Jeans akaja kuomba msamaha, akaomba push ya mitandao na nini, kuweka sawa wateja wake. Unafanya biashara huwa na hawa watu kwa mara nyingi na tofauti tofauti. Kwa mtu kama Room of Jeans, wafanyakazi kuwa na treatment mbaya kwa wateja mpaka kesi inakuwa kubwa vile mitandaoni na nini, uliposti ile kumsaidia Room kuomba msamaha na pengine pia ulizungumza na Room, lakini tuanzie kwenye hicho, wafanyakazi kuwa na huduma mbaya kwa wateja, wewe ukiwa moja kati ya mtu ambaye huwa unasimama kwenye maduka ya watu na kuwahudumia wateja.
Ya, ni kweli kuna baadhi ya maduka yamekuwa yakilalamikiwa. So nilivyoona ile post nikasema amechukua uamuzi mzuri. Unajua unaweza ukamkosea mtu na ukimwomba radhi anakunjua nafsi, anarudi kwa jikoni. Angalia sasa hivi maduka yake yanavyojaja baada ya kuomba radhi. So far ni kitu kizuri na nimekipenda, nimempa big up Dominic. Amefanya kitu kizuri sana. Yeah.
Naona ile post ya kuomba msamaha, lakini baada ya siku moja tu pia nikaona kama memes moja hivi pia inatembea sana Instagram, wanasema huyu Room of Jeans asipoangaliwa, yani Vunja Bei asipoingilia kati atatusumbua sana vijana wengi. Hiyo utakuwa umekutana nayo. Kwa maana inawezekana Room of Jeans akawa kijana ambaye tuseme anakuja spidi sana kwenye biashara ya nguo, pengine kuzidi Vunja Bei au pengine kuwa nyuma ya Vunja Bei.
Hata mimi nilikutana nayo hiyo. Kiukweli ni kitu kizuri sana alichokifanya, ndo kimefanya watu waanze kutembeza hizo memes. Unajua ule msamaha aliouomba umeonekana kwa watu wengi sana na umefikia watu wengi sana. Ndio maana hata Bongo Trend ameandika kile kitu. Mimi nilikiona ile post nikasema yeah, ana deserve kwa sababu ametumia IQ kubwa sana kuomba msamaha na watu wakamsamehe. Angalia sasa hivi maduka yake yanapojaza baada ya kuomba msamaha. Wanatoa huduma vizuri, ameajiri watu wengine ambao ni wacheshi na mpaka umeona clip moja anapiga magoti mhudumu anamhudumia mfanyakazi. So far ni trend nzuri. Mimi nimwambie ni kweli wafanyabiashara ni wengi. Ukimwondoa Fred Vunjabei sasa hivi hapa, kuna mtu mwingine anafanya vizuri kwenye biashara kama Dominic Mas. Tumuondoe Fred pembeni, alafu niambie kuna mfanyabiashara anafanya vizuri sasa hivi kama Dominic Mas.
Hao ambao wanapromote sana biashara zao.
Maana niambie tu kuna duka ambalo linafanya vizuri sasa hivi kwenye kuuza jeans kama Room of Jeans. Niambie sasa hivi, yani mtu akinitajia duka ambalo linafanya vizuri kwenye kuuza jeans au kijana ambaye anafanya vizuri, unamuona anapambana, anauza vizuri kama Dominic Mas na maduka yake ya Room of Jeans. Nitajie sasa hivi, mimi nakupa milioni 1.
Anafanya tu biashara au anafanya maana
Anafanya biashara alafu anauza vizuri kama Dominic Mas. Yaani ana maduka. Unajua Room of Jeans ukimwangalia ana maduka matatu hapa ni Dar es Salaam tu, ana maduka matatu. Yaani mtoe Fred, maana Fred ana hapa Dar es Salaam kachafua, ana maduka karibia 4, 5, 6, Kinondoni sijui wapi. Sasa mtoe Fred, alafu nitajie mtu mwingine ambaye ana maduka ya hivyo hapa Dar es Salaam. Alafu anafanya vizuri kwenye mitandao, alafu anafanya vizuri kwenye kuuza dukani. Maana unaweza ukakuta anafanya vizuri kwa mtandaoni alafu dukani wateja hawaji. Lakini mtajie mtu ambaye anafanya kote vizuri alafu nikupe milioni 1 sasa hivi.
kuna mtu anaweza akakusikia akasema bwana wafanya biashara mbona ni wengi sana, tunakutana nao Instagram.
Ni kweli wafanya biashara ni wengi, lakini unafanyaje biashara yako? Je, biashara yako unaifanya kisasa? Hawa vijana wamekuja sasa hivi kama Dominic Mas wanafanya biashara kisasa, ndio maana unaona wanafanikiwa. Angalia the way anauza maduka yake. Angalia jinsi alivyo take over kwenye maduka, kwenye kuuza. Angalia the way amekosea akaomba radhi, akarudi na watu wakamsamehe wakaenda dukani. Angalia jinsi watu wanamfuatilia kwenye mitandao, angalia jinsi wanavyoenda dukani kwake. Ingekuwa ni mtu mwingine amekosea vile hajaomba radhi na watu biashara ingekuwa imeisha. Angalia the way amerudi tena kwenye biashara.
Watu wangeishia pale.
Unajua mimi nasema Vunja Bei, popote ulipo kaka, ingilia kati hili swala. Huyu kijana atatupelekesha. Dominic Mas atatupelekesha. Umeona sasa hivi sio Room of Jeans. Nimeangalia hata kwenye akaunti yake nilikuwa na mview, naona amekuja na room of shoes. Yaani Room of Jeans tayari amekuja tena na Room of Shoes.
Room of Shoes tena.
Kwa sababu hamna ushindani. Vunja Bei, naomba ingilia kati hili swala. Huyu kijana anatunyima amani ya moyo. Sisi vijana tunaangalia, tunatamani kufanya kama vile. Wewe kama mfanyabiashara unatamani kufanya kama vile, fanya kama unaona ni rahisi. Unaangalia, sasa huyu anafanyaje? Mbona mimi nikifanya naingia na kula za kichwa? Lakini kwa nini huyu kijana ni mdogo lakini anapambana na anafanikiwa?
Na jinsi anauza 10,000.
Na jinsi anauza 10,000, mbona mimi nikifungua niuze hata 20,000 sifanikiwi kama yeye? Kwa hiyo Mimi namuomba Vunja Bei aingilie kati kwa sababu biashara nzuri iwe na ushindani. Isipokuwa na ushindani tu, atabaki mwenyewe atatunyanyasa. Utashangaa amekuja na room of shoes, hajakaa saa amekuja room of sportwear. Atatuua.
Room of Watch.
Room of watch. Kila yani kiona ushafanikiwa umesimamisha room of jeans, unakuja room of shoes imesimama. Unakuja na kitu kingine. Kwa hiyo Vunja Bei, naomba kaka yangu Vunja Bei, popote ulipo umepoa sana. Hebu ingilia kati hili swala. Yeah.
Watu wasipostuka mapema bwana watashangaa Room of Jeans ana maduka ya nguo mwili mzima wa binadamu.
Ni kweli, yani kila kitu atakuwa anauza kwa sababu anafanya biashara bila kutumia nguvu nyingi, anatumia tu akili ndogo ya kibiashara. Alafu watoto wanakuja, vijana wanakuja wanatusumbua. Yeah.
Sawa bwana, tumezungumza mengi sana, lakini wewe kwa sababu ndo mbea mwenyewe bwana, hatuwezi kuacha kile ambacho kina break kwenye internet. Story ya ndugu yetu bwana Billnass pia na Nay wa Mitego, moja ya story ambayo nimeona sio mbaya pia tukiigusa. Haikuwa mwanzo, haikuonekana kama issue kubwa sana kwenye interview ya Billnass aliyofanya, lakini story aliyoileta Nay wa Mitego kumwambia Billnass ni mwizi, ashikilie kwa Nandy, aendelee kwa kingasti, asije akaachwa akarudi kwenye ukibaka na nini, watu imewastua sana ile. Tuanzie kwanza kwenye issue ya Nay wa Mitego. Nadhani kuna watu wengi wamechukulia tofauti, labda kuna wengine wamemwataki Nay kwamba maisha yamemshinda, yupo zake chaka tu chaka. Nandy pia tumeona pale ameshusha ujumbe. Story ya Nay wa Mitego kwa Billnass, kwa upande wako kwanza tuanzie hapo kwenye story ya kwamba kijana alikuwa tunampiga picha, akapanda gari ya Billnass, akaacha akadondosha pochi, lakini baada ya muda akapiga simu kwamba bwana, nimesahau pochi yangu, akang'ang'ania kwamba ile pochi ilikuwa na 150,000. Billnass anaweza kuficha pochi ambayo ilikuwa na pesa 150,000?
Hiyo ni comedy kabisa. Yani hiyo inachekesha. Unajua Nay wa Mitego anajua yule dogo ni mwizi. Sio Billnass ni mwizi. Nay wa Mitego anajua yule dogo ni meyusho na nitapeli. Lakini tu aliamua kumsikiliza, kuonekana, kuonyesha kama kuna kajilas kati ya Billnass na Nandy, na Nay. Unajua mimi nilivyosikiza ile story, the way Billnass amepresent, ameongea, akasema labda Nay wa Mitego, sio kwa bifu, amesema labda Nay wa Mitego, mimi ni mtu ambaye akiniona anikubali, akubali harakati zangu, ndo maana inamfanya labda anichukie, lakini mimi sina shida na yeye na simchukii. Na huenda mnasema labda huenda Nay wa Mitego ana wivu na Billnass. Ukiangalia Billnass ndo msanii wa hip hop pekee yake ambaye ameweza kunyumbulika. Ameweza kufanya vizuri kwenye hip hop. Kutoboa kwenye hip hop ni kazi. Na kwa nini Nay wa Mitego nilikuwa nawaza, kwa nini Nay wa Mitego unamuonea wivu? Kwa nini wewe umelazimishwa kuimba tu siasa harakati hizo? Si unyumbulike uimbe na mapenzi, uchane na mapenzi nayo it's okay. Kuna mtu anakukataza, kwa nini mpaka unakuwa na chuki kiasi hicho kwa msanii mwenzio? Sasa nikasema labda Billnass huenda tena alishamkosea Nay wa Mitego nyuma.
Kwenye jambo lingine
Lakini hata kama alimkosea nyuma ndo mkandamize mtu 150,000 mnapeleka polisi. Are you serious? Unampeleka msanii mwenzako polisi kisa 150,000? Mimi najua nguvu alipata ile baada yule kijana alipata nguvu ya kwenda kumshtaki Nay wa Mitego kwa sababu Billnass, kwa sababu ya Nay wa Mitego iko nyuma yake.
kumshtaki Billnass
Sijaona kama kuna umuhimu wa 150,000 kupelekana polisi.
ambao pia hauna uhakika kwamba aliyechukua ni Billnass.
Billnass, huenda dogo ameangusha sehemu nyingine. Kwa nini Nay wa Mitego alikuwa anakazania ameangusha kwenye gari la Billnass? Alafu kwa nini dogo anaambiwa search sasa tumekaa sehemu ngapi na ngapi? Twende tukaangalie, huenda labda utaiona. Kwa nini hataki kufuata hivyo, anang'ang'ania tu nilipe langu? Na mimi na uhakika Billnass alikuwa anaweza kumpa hiyo hela. Kama nimekuita unipigie picha, kwa nini nishindwe kukulipa hiyo 150,000? Alafu yule dogo alikuwa ana akili timamu. Aliangalia tu hii 150,000 ya hapa. Akuangalia kwamba huyu Billnass mimi nitamtumia. Sasa hivi Billnass hana mpiga picha, huenda angekuwa anasafiri naye sababu anajibrand. Diamond amepanda private jet na wao kama familia Nandy na Billnass wamekodi private jet. Huenda angekuwa mpiga picha hao angeenda nao mataifa mbalimbali. Angeenda nao mataifa mbalimbali, lakini alifikiria tu hapa labda nipate 150,000 na shida 150,000 nitaipata. Alafu kwa nini, ni maswali mengi nijiuliza. Kwa nini 150,000 alisema yule dogo, alafu Nay wa Mitego anampigia simu Billnass anamwambia rudisha milioni 200,000. Kwa nini? Kwa nini kuna mapicha picha hayo?
Rudisha hela ya dogo, 200,000 ya dogo.
Inaonekana yule dogo ni mgaigai, alafu ni mtu ambaye hajielewi. Kwa nini nasema hajielewi? Yaani kwa nini unakuwa na maneno mawili mawili? Alafu kwa nini mimi kilichoniuma, kwa nini unaambiwa twende tukatafute sasa? Sisi tumekaa hapa na hapa, twende tukaangalie, twende tukaipata. Kwani kwenye wale tulikuwa na 150,000 tu, sina vitu vyako vingine vya muhimu. Kwa nini unang'ang'ania 150,000 tu?
Sema kuna vitambulisho.
Twende sasa tukaangalie. Kwa nini una focus na 150,000? Alafu 150,000 nikafikiria huyu atakuwa anakaa wapi?
Billnass naye angefanya uchunguzi wake. Huyu anakaa wapi? Ni kweli nyumba analipa 150,000? Twende tukafuatilie.
150,000 ilikuwa ya kodi.
Kodi sasa, hiyo kodi ya 150,000 ni kodi ya mwezi mmoja, miwili, mitatu au minne. Kwa hiyo ni walitakiwa tu kufuatilia. Mimi nadhani askari nao walifanya tu hivyo kuimaliza hiyo kesi haraka. Ila wangefuatilia wangejulikana yule, wangejua tu yule kijana na matatizo. Mimi nataka nikwambia, alinipigia simu yule kijana baada ya kuona Billnass ameongelea hilo swala. Swala ni la miaka 2023, miaka kama miwili imeshapita. Limekuja kuongelewa sasa hivi na Billnass. Ni baada tu ya kuulizwa kwenye interview. Sasa mimi nauliza, yule dogo amenipigia simu ananiambia, mimi ndio yule ambaye nimeibiwa na Billnass 150,000. Nikasema okay, niambie.
Ukajiuliza mimi ni polisi?
Ulikuwa una shida gani? Oh, nimeona umepost hiyo story, mimi mwenyewe ndo mhusika. Nataka nifanye mahojiano. Nikamwambia it's okay, tufanye mahojiano sawa, sisi ni media tutafanya mahojiano. Imefika muda wa mahojiano ana zingua zingua. Nikasema huyu mtoto ni mgaigai kweli. Anataka kama anataka hela nimlipe afanye hiyo interview. Nikaona huyu kwa inawezekana 100% Billnass hakumuibia ile hela. 100% kijana ni anatafuta maisha. Kwa hiyo anatafuta vyanzo tu vya kupata hela. Yeye muda wote tu anawaza hela. Sasa mimi ni media, nifanye interview na wewe. Unataka nikupe fame. Watanzania hawakujui. Nataka nikupe fame, Watanzania wakujue. Huenda utafanya hata biashara baadaye. Yaani inaonekana na akili fupi anafikiria tu hapa. Huenda utafanya biashara baadaye, Watanzania wakishakujua inakuwa ni wewe ni rahisi kuanzisha biashara yoyote. Sasa unataka tena nikupe hela na nikupe fame. Kweli? Tukamtupa. Yani hivyo. Kwa hiyo ni mimi naamini 100% Nay wa Mitego alikuwa nyuma ya hili, alikuwa hajamjua labda huyo dogo fresh, ila huyo dogo ni mgaigai. Na kiliniuma sana unajua kuhusu Nandy kuingilia kati.
Nandy kuingilia kati pia ilikuwa.
Iliniuma.
Si mume wake kaguswa.
Mimi watu wengi wanasema ni sawa familia sijui nini, lakini mume wako anapokuaga na masaibu, wewe baki tu na mume wako ndani mnaongea hivi na hivi na hivi, usije ukaonyesha pressure ile kwa nje. Nay wa Mitego sasa hivi akikutana naye akimpiga mpaka uje akuokoe, uende polisi ufanye nini, tayari ashakudhalilisha, ashakupiga.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.